Tumebadilisha kocha na kocha huyu hapa sasa hivi tunaona kuna improvement kwenye timu yetu, anawapa nafasi vijana wengi, kina Tepsi wameonyesha uwezo mkubwa, Pascal. Kwa hiyo na foreigners wengine ambao tayari tulishaanza kuonekana labda inabidi tuwaache tulete wengine, lakini nao wanaonyesha kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana na hatuna kikubwa cha kusema zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mchezo umemalizika, lakini kuna mchezo wa Namungo na Simba. Ipi unaizungumzia Simba kama itapita au Namungo ikipita?
Mimi naangalia timu yangu, hujawahi kuniona hata siku moja uwanjani kuangalia Simba wakicheza wala Yanga. Mimi ni Azam damu na sijawahi kuwa Simba wala Yanga maisha yangu yote. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuvusha hatua hii na kuingia fainali, kwa sababu tuna miaka miwili tumekuja kucheza hapa na hatujafika fainali, tumekuwa tukitoka kwenye nusu fainali. Kwa hiyo hatua hii tulioipata kufika fainali, tunashukuru Mwenyezi Mungu na Mungu atujalie tuwe na fainali nzuri ili tuweze kulibeba kombe hili na kurudi nalo Dar es Salaam.
Nyinyi ndo mabingwa wa kihistoria wa kombe. Mara nyingi mnapoingia finali mnafanikiwa kutwaa uchampioni. Trip hii mmejipangaje kwa mpinzani ambaye mtakutana naye kati ya Namungo au Simba?
Hiyo yote atakayekuja, hiyo sasa ni kazi ya benchi la ufundi na wachezaji wenyewe. Sisi kama viongozi wa timu, kila kitu tunakitimiza kwa wachezaji wetu, na wao tu ni wenyewe tu kwenda kujiandaa na kupambana kwa ajili ya fainali hiyo. Haitakuwa rahisi hivyo. Fainali itakuwa ngumu kama mechi ya leo ilivyokuwa tough. Lakini tunategemea mwalimu ataenda kuandaa kikosi vizuri.
Nyinyi kama viongozi, mipango yenu ikoje mpaka sasa katika fainali?
Uongozi sisi Azam FC hatuna mipango mingine yote zaidi ya kutimiza stahiki tu zinazotakiwa kihalali za wachezaji. Si hatuna mipango mingine yote kokote kule. Kwa hiyo stahiki zote zinazotakiwa kwa wachezaji sisi tunazitimiza. Ikiwa tutashinda tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tusiposhinda tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Katika dirisha dogo hili, hebu tuambie maingizo mapya ni nani na nani tutaraji mpaka sasa?
Nafikiri mmeshaona na hatuna ingizo lingine lolote. Ajibu Chilunda ya zaidi.
Hamtarajii kuongeza mwingine?
Hatutarajii kuongeza mtu yote mwingine.